Yes, community ya Pi Network Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzirai tena, nimeulizwa swali au naulizwa maswali kwamba endapo Afrika au Tanzania kupitia serikali, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watumishi wake wakionyesha nia ya dhati ya kutaka kuundwa kwa CBDC, Central Bank Digital Currency, na kuonekana kwa sisi pioneer kufurahia jambo la serikali kuanzisha CBDC, Central Bank Digital Currency. Na kama nilivyoelezea kwamba miongoni mwa nchi za Afrika kama Nigeria wameshaanzisha sarafu yao ya serikali inaitwa e-Naira. Je, ni sababu gani sasa Donaldtrump, rais wa Marekani, haitaki yeye CBDC iundwe katika nchi anayoiongoza yeye Marekani? Hilo ni swali nimeulizwa, na kwangu mimi naona ni swali ambalo ni very technical. Ni swali ambalo ni very technical kwamba sisi ni nchi ndogo lakini tunafurahia uundwaji wa CBDC, lakini nchi iliyoendelea kama Marekani haitaki CBDC. Kwa nini? Ni yapi kuwa ni madhara ya CBDC? Ni ipi faida ya CBDC? Sababu zipi ambazo Trump ameona haifai CBDC? Hilo ni kweli pioneer tunatakiwa kufahamu, ili serikali yetu ya Tanzania itakapotaka kuanza kuanzisha mfumo wa CBDC, sisi wana crypto tulione kwetu ni fursa au sio fursa. Kama serikali kupitia bunge, nilivyowahi kusikia, ambalo bunge kazi yake ni kuishauri serikali pia kutunga sheria, miswada inapelekwa bungeni, inajadiliwa, endapo ikapitishwa, serikali kupitia rais yeye anaenda kuidhinisha hizo sheria ambazo zimepitishwa bungeni. Kwa hiyo wabunge waliwahi kutoa mswada au kutoa mapendekezo au kutamani kuona CBDC ikiundwa, lakini watakaohusishwa ni wale ambao wakaomba wahusishwe vijana wazoefu ambao tayari wameonekana wapo katika hiyo mifumo ya digital currency. Wahusishwe wao waweze kuishauri serikali mapito, faida na hasara za cryptocurrencies, inafanyaje kazi, udhibiti wake na mambo yake yote. Sasa endapo ukaja ukakamatwa wewe, ukaonekana wewe unafaa kwenda kuishauri serikali, ujue unaenda kuzungumza nini katika kuishauri serikali kuhusu uundwaji wa CBDC. Hilo ni very important kufahamu wewe. Sasa mimi nitaenda moja kwa moja kuangalia yale ambayo Trump ameona hayafai kuundwa kwa CBDC. Ndani yake sasa ndo tutajua ndo umuhimu wake upi na hasara zake ni zipi. Miongoni mwa sababu ambazo nimekuwekea leo wewe kuzifahamu kwa nini Trump hataki uundwaji wa Central Bank Digital Currency. Miongoni mwa sababu ni kuhifadhi uhuru wa kifedha. Yeye anaona CBDC ikiundwa uhuru wa kifedha utapungua katika masuala ya kidigito, fedha zile za digitali, uhuru wake utapungua. Kwa sababu gani? CBDC endapo itaanzishwa, ni asilimia kubwa udhibiti wake wa kifedha unakuwa uko chini ya serikali, hivyo kupunguza uhuru wa watu binafsi katika matumizi ya fedha zao. Kwa nini au kivipi uhuru wa watu binafsi unaweza ukapungua? Kwa sababu CBDC itakapoanzishwa itakuwa iko chini ya serikali kuu, kwa sababu hiyo ni benki kuu ndiyo inakuwa ina currency yake. Kwa hiyo itakuwa chini ya mamlaka ya serikali. Kwa hiyo itakuwa inasimamiwa na kuongozwa na serikali. Kwa hiyo serikali wanao access ya kufanya follow up ya kila transaction imetoka kwa nani, imeenda kwa nani. Kwa hiyo itarudisha nyuma uhuru wa kifedha kwa watu binafsi. Hiyo ni sababu ya kwanza Trump ambayo ameona ikiundwa CBDC italeta shida. Au hofu ya ufuatiliaji ambao wanaita surveillance. Hii surveillance, yani ufuatiliaji, kutakuwa kuna hofu ya ufuatiliaji. Kwa sababu gani? CBDC itakapoanzishwa inaweza kuwa njia ya serikali kufuatilia miamala ya raia wote wanaotumia currency ya serikali. Hii inaweza kuathiri faragha binafsi, yaani ule faragha, nadhani kila mtu anaelewa faragha inamaanisha nini. Ile privacy yake mtu itakuwa imefanyaje, inaweza ikaingiliwa, ambayo ndio hiyo inakuwa ni hofu ya faragha, kwamba mimi hapa Msafiri nitakapotaka kufanya transaction, mathalan namtumia Donaldtrump USDT milioni 1 kwa kutumia CBDC, basi CBDC Central Bank Digital, Central Bank wanao uwezo wa kufanya sasa hiyo follow up kwenye ile transaction yangu kwamba Msafiri amemtumia Donaldtrump dola milioni 1, kamtumia za nini? Na watafuatilia, je, ni miamala mingapi Mzirai anafanya kwa Donaldtrump. Itaonekana miamala mingi inatoka kwenye wallet yangu kwenda kwa Donaldtrump. Kwa nini nafanya hizi transaction? Au kwa nini mara nyingi napokea miamala kutoka kwa Elon Musk inaingia kwenye akaunti yangu mimi? Kwa nini? Kuna kitu gani nafanya? Ni biashara gani nafanya? Kwa hiyo sasa hiyo ile faragha inafanyaje? Inapungua. Na hii ameonelea hili kwa sababu asilimia kubwa wale wanaomzunguka Donaldtrump ni wana crypto. Mfano Elon Musk, kama ya juzi ameapishwa Elon Musk, ukiangalia ile clip ambayo Elon Musk pale anaapa, katika wale watu unaoona pale Elon Musk yuko pale, anaonekana wazi kabisa. Elon Musk yuko pale amesimama, anamwangalia mwamba jinsi anavyoapishwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Elon Musk kuweko pale ni mtu muhimu kwa Donaldtrump. Na tunavyofahamu Elon Musk ni mwana crypto mmoja mkubwa sana duniani, sana sana. Achilia mbali yeye mwenyewe Trump ana coin yake ambayo imezinduliwa juzi juzi hapa inaitwa Trump coin. Kwa hawa wawili ni wana crypto. Achilia mbali yupo Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg pia ni mwana crypto moja mkubwa sana duniani. Bado kuna habari za chini chini, ana uhusiano mzuri na Nicolas Kokkalis. Kwa hiyo endapo sasa CBDC ikaundwa, sasa hawa wana crypto ambao wanamzunguka Donaldtrump, uhuru wao au ile faragha yao itapungua, kwa sababu kutakuwa hakuna tena ile decentralized. Decentralization itapotea, itakuwa ni centralization. Sasa centralization ni miamala inayofanyika kunakuwa kuna mtu kati. Sasa kama tumeamua kuhama katika kuwa na mtu kati, tuingie katika decentralization ambazo tunatumia hizi DEX ambao ni decentralization exchange kama vile Binance, Bybit, Bitcoin. Ukifanya transaction katika Binance au katika hizi exchange ambazo ni za decentralization, ule muamala hauna mtu kati. Moja, Hakuna access yoyote ya yule blockchainer kuweza kufuatilia wewe ile address wallet yako, maana kinachosoma pale ni address wallet yako. Kwa ile address wallet yako hakuna mtu ambaye ataweza kuifuatilia na kujua kwamba hii address wallet ni muhusika ni Msafiri Mzirai. Hakuna hiyo katika decentralization, hakuna hiyo kwamba ifahamike huu muamala umetoka kwa Msafiri, hakuna. Kitakachosoma pale ni address wallet, na ile address wallet haina access yoyote ya kumfikisha mtu mpaka kunifikia mimi. Labda waanzishe mfumo mwingine, Nicholas aanzishe mfumo mwingine ambao utakuwa yeye anaweza kunifikia mimi, lakini kwa hawa ambao wanaendesha nodes, hawa ma blockchain hawana access ya mimi kunifikia. Lakini serikali watakapoanzisha hii CBDC, miamala ikiwa inafanyika kule, wao wanao access ya kunifikia mimi, kwa sababu mfumo wao blockchain zao zitakuwa zina access moja kwa moja detail zile halisi za mtu husika, kwamba huyu ni Msafiri ametuma muamala umeenda kwa fulani saa fulani, na huyo fulani yuko sehemu fulani, yani watanifikia vizuri. Sasa hii inapunguza ile faragha kwamba watu wanataka watume miamala, watumiane pesa, watumiane sarafu pasi na mtu kufahamu sarafu hii zimetoka kwenye akaunti ya fulani. Hizo ni miongoni mwa sababu ya Trump kuona CBDC haifai, kwa sababu wanaofanya ambao wako katika kabineti na Trump ni wafanyabiashara wakubwa sana, tena katika masuala ya crypto. Sasa ikiundwa CBDC inamaanisha kwamba ni rahisi ya wao kufuatiliwa, kuzuiwa miamala yao, kuwekewa vikwazo. Haya, sababu nyingine ni upotevu wa udhibiti wa benki binafsi. Kivipi? Ikiundwa Central Bank Digital Currency, serikali wanashikilia, wanahodhi crypto zote au wanahodhi mamlaka ya kufanya transaction za kidigitali kupitia Central Bank, ambao ni gharama yake ni nafuu mno. Kama ulikuwa ukimtumia mtu 100,000 unakatwa 10,000, ukitumia CBDC Central Bank Digital unakatwa labda 300 au buku. Kwa hiyo utaangalia 10,000 kwa buku utaenda wapi? Kwa hiyo sasa upotevu wa udhibiti wa benki binafsi. Ikiundwa CBDC hakutakuwa na sijui ya maana benki, si mfano labda Bank of America inaweza siwepo, labda hii Barclays benki haitakuwepo, sijui hizi tunaita Standard Chartered benki haitokuwepo. Itakuwepo lakini haitokuwepo katika ufanisi kazi kama hapo awali. Kwa sababu gani? Watu watakuwa wanakimbia kufanya transaction katika Central Bank ambao gharama zake ni nafuu, wanaoweza wakatuma sehemu yoyote duniani. Alafu gharama zake za transaction ya kuwithdraw na kudeposit ni very very cheap, ni affordable. Tunaweza sema ni affordable fee. Kwa hiyo hizi benki zitaanza kurudi nyuma katika uchumi. Sasa Trump yeye hataki serikali iweze kuwanyima uhuru watafutaji binafsi katika maisha yao. Anachotaka ni watu binafsi waweze kujiongoza katika maisha yao, utafutaji wa kifedha waweze kujidhibiti wao wenyewe, wasidhibitiwe. Hizo ni miongoni mwa sababu. Sababu nyingine kama nilivyoelezea hapo awali ni serikali kuwa mtukati. Kwa serikali wanaona anaweza akawa ni mtukati ambao sio tena ni centralization, decentralization. Kingine alichoona ni uwazi na usalama unakuwa umepungua. Raia watakuwa hawana uwezo wa kuangalia miamala ile inayotumwa. Mfano mimi wewe na wewe ambao siwafahamu, Si mmetuma miamala? Lakini nikiingia katika blockchain ile miamala naiona, japo sioni kwamba huu muamala ni wa nani na nani jina lake, lakini nitaona address wallet hii imepokea Pi 500, address hii imepokea Pi 2000, address hii imepokea 0.03 Pi. Kwa ule uhuru na usalama pia unakuwepo kwa sababu zile transaction tunaziona. Lakini Central Bank Digital Currency wakianzisha currency yao, blockchain yao itakuwa ni ya siri huko huko benki kuu. Hakuna mtu atakayeweza kufikia seva za blockchain ya Central Bank na kuangalia leo imefanyika miamala mingapi. Kwa ule uhuru na uwazi unakuwa haupo. Sasa ni faida, uzuri wa blockchain, wewe unaweza ukaona ile miamala, wewe usione faida yake, lakini ina faida kwa sababu miamala yote inasoma katika blockchain technology na haiwezi ikadhibitiwa kugatuliwa, yani haina ugatuzi, huwezi yani ukaidukua ile miamala ukairudisha ukauzuia, hauwezi kwa sababu ipo katika blockchain ambayo inashikiliwa na watu tofauti tofauti. Huyu yuko Marekani, yuko Tanzania, yuko Mbeya, yuko sijui wapi huko, wote wanaendesha nodes za kurun, wana run nodes kwa ajili ya kuicontrol ile miamala inayofanyika. Kwa muamala ukienda umeenda, hauwezi ukafanyaje ukazuilika. Lakini serikali wakianzisha benki yao ya sarafu, utakapofanya transaction kabla haijamfikia muhusika unaopanga, unao uwezo wa kuuzuia ule muamala, na wakishauzuia ule muamala kwako umetoka, kwa muhusika hujafika, uko benki kuu, wanaoweza kufuatilia afu wakasema huu muamala huu haujakidhi vigezo. Haujakidhi vigezo kwa sababu gani? 1, 2, 3. Kwa hiyo wewe sarafu zako hazirudi wala kule hazifiki, na akaunti yako inaweza kufungiwa. Athari mojawapo ya CBDC ni hiyo. Udhibiti wa miamala. Wanaweza wakaanza kuidhibiti hiyo miamala kama hivyo, kuizuia. Wanaweza wakadhibiti katika kuuza au kununua. Mfano, unataka ununue gari, wanaweza wakatoa sheria, wakatunga sheria kwamba hii Central Bank hairuhusu kufanya transaction ya kununua labda naniliu za kununua trekta. Trekta zitakuwa zinauzwa kwa cash serikalini. Mtu akitaka trekta ataenda Suma JKT atanunua trekta kwa cash. Hakuna transaction yoyote ya kununua trekta, kwa sababu unapofanya transaction pale kuna sehemu imeandikwa memo. Ile sehemu ya memo unaandika huo muamala kwa ajili ya nini. Unanunua nyumba, unanunua gari, unanunua sijui baskeli, unaainisha pale katika memo. Kwa hiyo hii CBDC itakapoanzishwa itaweka kipengele maalum kwamba muamala hautaweza kusendi mpaka memo iandikwe. Uandike memo pale kwamba usipoandika, kama vile unapokuwa unafanya application, baadhi ya application nyingine, usipojaza baadhi ya kipengele wanakurudisha nyuma kwamba hauwezi kunext kwa sababu kipengele hiki hujakijaza. Kwa mpaka ukijaze. Kwa hiyo ukitaka kusend ule muamala wanakuambia hauwezi mpaka uandike ile memo. Kwa ukishaandika memo kwamba wewe unalipia labda hiyo labda e Tanzania shilling, labda e Tanzania ndio hiyo currency ya Tanzania, e Tanzania labda 1000, unanunua labda baskeli, wataangalia kwanza huu muamala na baskeli ni vitu vile tofauti, haufai. Kwa hiyo utarudishwa kwamba muamala mbona mkubwa afu ulichokiandika ni kidogo. Kwa hiyo unataka ununue trekta, hautaruhusiwa. Kwa hiyo kutakuwa na udhibiti wa miamala, kuuza na kununua, ili wao ndio waweze kumiliki baadhi ya manunuzi katika vitu, au kuizuia miamala kama nilivyoelezea. Umetuma zako, unamtumia mtu labda USDT labda kadhaa, wakauamua kuuzuia ule muamala kwa sababu aidha za kisiasa au kwa sababu za kijamii.
Kwa wanaonekana huyu bana, mathalani Msafiri Mzirai, yeye siyo mwanachama wa chama chetu tawala, na anaonekana ni mpingaji mpingaji sana. Kwa hiyo wanao uwezo pia wa kuzuia miamala yangu na akaunti pia ikazuiliwa kwa sababu ya kisiasa au kwa masuala ya kijamii. Hasara hizo ambazo anaweza zikaangaziwa katika Central Bank Digital Currency. Kubwa zaidi kuliko yote hayo yanabebwa Central Bank Digital Currency imeondoa kabisa dhana ya decentralization, kwa sababu sisi tumeingia katika Web3, ambao Web3 ni kufanya transaction, ni kufanya miamala pasi na mtu kufahamika ni nani, anayetumiwa asifahamike ni nani. Mbili, tatu, muamala hauwezi ukazuiliwa na mtu wakati, hamna mtu wakati wa kuweza kuizuia, yani ni mimi, ni peer to peer, people to people, hakuna mtu kati na kwamba muamala lazima ufike katika zoni fulani, ufike katika terminal fulani. Ukishafika katika terminal, ikishafika hapo ianze kuchunguzwa kwanza, memo isomwe, memo hii muamala kwa ajili ya nini? Je, umekizi vigezo? Kama hujakizi vigezo, je, utakuwa una hivyo yani. Kwa hiyo inaondoa ile dhana ya decentralized. Na kingine kikubwa ambacho kimeonekana ni hatari ya udhibiti mkali sana. Serikali wakishaanzisha hiyo currency itakuwa inaweza kufuatilia matumizi yote ya fedha, kuzuia au kuagiza jinsi pesa itumike, wataweza kuweka pesa itumike tumikeje, itaweza kutuwekea masharti ya transaction kwamba hauruhusiwi kufanya transaction inayozidi labda kadhaa kwa mwezi, japo hizi zimeonekana masharti yameshawekwa hata katika Pi Network kwamba haruhusiwi kufanya labda 0.8 kwa mwezi, ambao ni pesa nyingi. Lakini CBDC mfano Tanzania wakaanzishwa hiyo Tanzania wakaanzisha currency yake, inaweza kutuwekea matumizi yakawa madogo sana, kwamba wewe hauruhusiwi kufanya hizo transaction inayozidi labda 500,000 au milioni 2. Kwa hiyo inakuwa bado tuko nyuma sana sana. Kwa hiyo hizi ni kwa uchache ambazo nimeona ni sababu ambazo Trump ameona endapo CBDC ikiundwa yanaweza hayo yakaangaziwa. Kubwa ni faragha kuwa ndogo kwa watumiaji, alafu inakuwa ni sio decentralized, alafu kuweza kufuatiliwa hiyo miamala, watu wakaweza kufahamika anayefanya transaction ni nani. Kwa hiyo unakuwa uhuru unakuwa bado ni mdogo. Ila faida zake sasa, unaweza ukajiuliza sasa, je, endapo CBDC ikaanzishwa tutaweza kutumia Bitcoin au hizi exchange nyingine? Uwezekano wa kutumia hizi exchange mbalimbali unaweza ukawa ni mdogo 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 sana, kwa sababu serikali ikianzisha Central Bank Digital Currency, kwa hiyo inamaanisha kwamba serikali ina currency yake, ina crypto yake kwa kifupi. Alafu ikawa tena kuna Bitcoin inafanya kazi, kuna Ethereum inafanya kazi, kuna Solana inafanya kazi, kuna Trump inafanya kazi, sijui kuna Ton Station imo inafanya kazi. Kwa hiyo ili serikali waweze kuikuza ile sarafu yao, wananchi waweze kuikubali, waweze kuiendea, ni kupiga marufuku wa hizi DEX ndani ya serikali husika ambazo ni hizo decentralized exchange. Watazipiga marufuku kama walivyofanya China. China wana sarafu yao inaitwa E-Yuan ambao wanaita ECNY. Hii EUN imeanzishwa China na China wamepiga marufuku matumizi ya Bitcoin na Ethereum. Haya, Bitcoin na Ethereum China hawaitaki, haitumiki serikalini. Wewe ukijulikana unatumia Bitcoin, basi wewe upo kinyume na sheria, unaweza ukachukuliwa sheria. Hata Nigeria wameanzisha e-naira, lakini wamejaribu kupiga matumizi marufuku ya matumizi ya exchange nyingine, lakini sio kwa ukubwa wa hivyo, kwa sababu bado hiyo e-naira haijawa rasmi bado na haina uwezo mkubwa wa kuhudumia wananchi wa Nigeria. Kwa hiyo sasa watakachokifanya serikali ni kupiga marufuku ya hizi exchange. Ofisi za Binance hautaziona, kuna uwezekano huo, lakini ili kupiga marufuku ya hizi exchange kwa ajili ya kuipa nguvu sarafu yao ya nchi, ili sasa sisi tuelekee kuiangalia currency ya nchi yetu, tuache kutumia Bitcoin. Kwa kuna uwezekano pia sema Pi Network uzuri wake inakuja kuishi na serikali, yani inakuja lakini inaishi na serikali, tofauti na hizi currency nyingine kama hizo Bitcoin, sijui Ethereum, wao wanajitegemea wao kama hawana ubia na serikali. Lakini kama hizi Pi Network ukisoma mfumo wake unakuja kuingia ubia na serikali. Kwa hiyo serikali yenyewe watakuwa wanapata faida kupitia Pi Network, kwa sababu kila nchi kuna fungu wamewekewa sijui milioni moja moja sijui za Pi, kitu kama hicho. Kwa hiyo haitaweza kupigwa marufuku sana, lakini hizi exchange nyingine na sarafu nyingine zinaweza zikapigwa marufuku ili kuipa nguvu ile currency na pia kuepusha ushindani, kwa sababu endapo wakaweka competition baina ya Bitcoin na sarafu za nchi, hiyo sarafu inaweza isipate nguvu sana, kwa sababu ni ngeni, watu waifahamu sana, kwa watu bado wakaendelea kufanya miamala yao kuwekeza katika sarafu walizozizoea hizo kama Bitcoin. Faida yake sasa ni ipi? Faida yake ni sisi wananchi ambao tunaogopa kuingia katika mfumo wa cryptocurrencies, kuingia katika sarafu ya kidigitali tukiwa na zile assumption kwamba ni scammers, ni wizi, ni utapeli, kwamba ukiingia humo utatapeliwa, ukiwekeza pesa zako utaliwa. Sasa leo serikali, leo nchi kama nchi, benki kuu kupitia serikali wameanzisha currency yake. We unadhani mimi hapa ambaye imani yangu, elimu yangu kuhusu crypto ni ndogo, nitakimbilia wapi? Nitakimbilia serikalini, kwa sababu najua muamala wangu utakuwa ni sehemu salama. Nitakapofanya transaction hata nikipoteza ule muamala, nisipouona, usipomfikia muhusika, naweza nikapanda gari nikaenda kugonga hodi sehemu, hodi karibu, bwana, nimekuja nimefanya transaction muda huu huu huu, lakini hawajafika. Hawa wanafungua seva zao, kompyuta zao pale, kichi kichi, kweli hawajafika, basi baada ya muda fulani utarudi. Au nikapiga simu, kuna huduma kwa wateja, Benki Kuu ina huduma kwa wateja, na wapigia simu, bwana, nimefanya transaction hii Tanzania 3,000 lakini hazijafika sehemu husika, niangalizie hapo, ni changamoto, subiri namba yako ya simu au namba yako ya benki au namba yako ya address wallet yako, namtajia pale, anaangalia kwenye mfumo, anauona muamala. Kwa hiyo itakuwa sasa imerahisisha zile dhana kwamba ya utapeli au kuhofia kufanyaje kuibiwa. Watakachokifanya serikali ni kurahisisha malipo, watakuwa wanawalipa watumishi wake kwa kutumia sarafu ya kidigitali, watakuwa wanalipa ruzuku au wanaweza wakaamua pia kulipa nini pensheni za wastaafu kwa kutumia sarafu zao, ili kuwapa pia hamasa wananchi, raia wake ambao wako ndani ya mfumo wa serikali kutumia sarafu ya serikali, hiyo crypto ya serikali, na wakawekea vikwazo kwamba mtumishi haruhusiwi kutumia sarafu nyingine isipokuwa anatakiwa atumie sarafu ya serikali. Kwa hiyo ikawa kuna vikwazo vinawekwa kwa sababu wao ndio wameanzisha na wao wanao uwezo wakatunga sera, wakatunga sheria ambazo zinaweza kawa ni ngumu kidogo, lakini rafiki na salama. Lakini kwa taifa kama Marekani ambalo Trump anaona uchumi wake mkubwa unaweza ukapatikana katika cryptocurrencies, Kama yeye alivyoona mafanikio yake makubwa ameyapata katika cryptocurrencies, alivyoona marafiki wake wakubwa, mfano Elon Musk, tajiri namba 2 duniani, 80% ya utajiri wake ni cryptocurrencies. Sasa leo hii waje wadhibitiwe, waje wawekewe mipaka, waje waingiliwe faragha zao, hujui yeye miamala yake anafanya na nani. Siku hizi watu hawatumiani pesa benki, sijui watumiane pesa katika simu zao. Siku hizi watu wanatumiana pesa kwa kutumia crypto na kutumia mimi USDT milioni 1, unaenda zako benki, una withdraw, unazibadilisha zinakuwa ni fiat money. Hakuna mtu anayejua hizi pesa wewe umezipata kutoka kwa nani, zinajulikana ni pesa zako wewe mwenyewe. Lakini CBDC ikianzishwa itajulikana wewe hizi pesa umezitolea wapi, hizi USDT zote zimetoka wapi. Kwa hiyo sasa leo hii ikianzishwa Marekani, ndio maana hakutaka, kwa sababu anajua zitaenda kudhibiti wale marafiki zake matajiri, alafu pia itazuia wale raia kuendelea kujicontrol katika maisha yao, kwa sababu kama leo hii tutakubali CBDC iundwe Marekani, Trump sasa, kuna makripto wengi ambao wanachipukia, wana currency zao, tafsiri zake zile currency zinaenda kufa na zitaenda kuuliwa. Kwa sababu gani? Mifumo ya serikali itawekwa mifumo kuwa migumu kuto kuruhusu hizi crypto nyingine kufanya kazi ndani ya mfumo wa Marekani. Mfano kama Bitcoin itaenda kupigwa marufuku Marekani, Bitcoin isifanye kazi kwa sababu hajulikani muhusika wake alianzisha ni nani. Kwa hiyo itaenda kupigwa X. Ikipigwa X, wale watu wamewekeza mabilioni ya pesa huko Bitcoin, katika Bitcoin. Kwa maanisha kwamba utaua market cap za watu. Kwa hiyo kwa kifupi, japo ni marefu, nadhani nitakuwa nimeelezea kifupi na mmeelewa. Niishie hapo. Kama kutakuwa kuna swali, karibuni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.